Ndugu tusameheane, chuki tusiekeane, tusitete tupendane, ndiyo mwendo wa nabia, wala na tusi.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, hutuba ambayo ipo mbele yetu inasema haki za Waislamu baina yao kwa wao. Ijumaa iliyopita tuliweza kuangalia haki moja ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema pindi unapokutana na ndugu yako Muislamu unatakiwa umtolee salamu ndugu yako kama yule. Tukaweza kuifafanua salamu ya aina hii ambayo kwamba imetokamana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, salamu ambayo kwamba imethibiti kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kinyume na zile salamu ambazo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama amezipiga vita na amezipiga marufuku salamu kama hizo. Nikaweza kutoa ahadi insha Allahu taala katika Ijumaa itakayofuata nitakuja kuendelea na haki ya pili ili tuweze kuifahamu haki hiyo na tuweze kupata faida na tuelimike kwa kupitia maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tukienda katika haki ya pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wa idha da'aka faajibhu, na pindi anapokuita ndugu yako Muislamu unatakiwa uujibu mwito huo, au pindi anapokualika ndugu yako Muislamu unatakiwa uende katika mualiko ule ambao ndugu yako ameweza kukualika. Wa amma ijabatu da'wa, na ama jambo la kujibu mwito, Fa in kanat ila walimati ursin, ikiwa ni katika chakula cha harusi, faljumhuru ala wujubi ijabatiha, maulama wote wanavyuoni wote wamesimama juu ya ulazima wa kuujibu mwito huo. Pindi ndugu yako Muislamu anapokuwa yupo na harusi yake akaweza kutengeneza walima au akaweza kupika chakula cha walima na akaweza kukukumbuka akakualika, basi unatakiwa uutikie mwaliko ule. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na pia maulama wameafikiana na kukubaliana juu ya ulazima wa kuujibu mwito huo, illa liudhuri shar'iyyin, isipokuwa kuwe na udhuru wa kisheria, isipokuwa kuwe na sababu ya kisheria. Ama in kanat lighairi walimati ursin, ama ikiwa mwaliko ule sio kwa ajili ya chakula cha harusi, faljumhuru ala annaha mustahabba, maulama wote wamekubaliana ya kwamba hilo ni jambo ambalo lililopendekezwa, bimaana ima unaweza kuenda ama usiweze kuenda. Walakin, lakini yushtaratu liijabati da'wati umuman, imewekwa sharti kuitikia mwito kwa ujumla, iwe ni mwito wa chakula cha harusi au uwe ni mwito wa chakula ambacho sio cha harusi, bali unatakiwa uujibu mwito wa Muislamu ambao aliokualika. Kama jaa fi ahadithi rasuli sallallahu alayhi wasallam, ni kama ilivyokuja katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Nafi'in qala, kutoka kwa Nafi'i amesema, sami'tu Abdallahi ibn Umar radhiyallahu anhuma yaqul, nilimsikia Abdullahi mtoto wa Umar, Mwenyezi Mungu ziwaendee radhi wawili hao, yakulu akisema, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, ajibu hadhihi da'wata, jibuni huu mwito, idha du'itum laha, pindi mtakapoitwa kwa ajili ya mwito huo. Qala, akasema mpokezi wa hadithi ambaye ni Nafi', wa kana Abdullah, na alikuwa huyo Abdullahi mtoto wa Umar, yaati da'wata fil ursi wa ghairi al ursi, akiuendea mwito au akiujibu mwito, ima ni mwito wa chakula cha harusi au sio chakula cha harusi. Wa huwa saimun, na aliyakuwa yeye amefunga, anaujibu mwito kama ule. Hii ni hadithi ambayo iliyopokelewa na Imamu Bukhari kwa nambari 4884. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii kwenye kitabu chake Sahihul Jami', utaipata kwa nambari 159. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, wayambaghi limuslimin, na inampasa huyo ambaye ni Muislamu, ayujiba da'wata, aujibu ule mwito wa ndugu yake Muislamu, walau kana saiman, hata kama amefunga Muislamu kama yule. Kama jaa fi ahadithi rasuli sallallahu alayhi wasallam, ni kama ilivyokuja katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Hurairah radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee sahaba huyo amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, idha du'iya ahadukum ila ta'amin, pindi anapoitwa mmoja wenu kwa ajili ya chakula, wa huwa saimun, na hali ya kuwa amefunga, falyaqul, na aseme huyo aliyealikwa, inni saimun, hakika yangu mimi nimefunga. Hii ni hadithi ambayo imepokelewa na Imamu Muslim kwa nambari 1150. Wa fi riwayatin ukhra, na katika riwaya nyingine ya hadithi hii, qala, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Idha du'iya ahadukum falyujib, pindi anapoitwa mmoja wenu na aujibu mwito huo. Fa in kana saiman, na akiwa amefunga huyo aliyealikwa, falyusalli. Maulama wanasema na amuombee dua yule aliyemwalika. Ikiwa mathalan ndugu yako Muislamu amekuita kwa ajili ya chakula, na wewe ikiwa umefunga, usiseme ya kwamba mimi siwezi kwenda kwenye mwaliko huu. Unatakiwa uende kwenye mwaliko ule aliyokualika ndugu yako, lakini unapofika unatakiwa umueleze na umfahamishe ya kwamba mimi nimefunga, na mbali ya kwamba umefunga, unatakiwa umuombee dua njema yule ndugu yako Muislamu aliyekualika katika mwaliko wake. Wa in kana muftiran, lakini ikiwa hakufunga, bimaana mwenyewe anakula kama kawaida, falyat'am, na ale chakula kile ambacho alichoalikiwa. Hii ni hadithi ambayo imepokelewa na Imamu Muslim kwa nambari 2077, na vile vile ameisahihisha Sheikh Albani katika kitabu chake Asilsilatu Sahiha, utaipata kwa nambari 1343. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, wayustahabu, na imependekezwa, an yuftira idha kana mutatawian fi siyamihi, imependekezwa kwa yule aliyealikwa ikiwa hakufunga anatakiwa ale kile chakula ambacho kwamba alichoalikwa. Lakini pia anapoalikwa hali ya kuwa amefunga saumu ambayo ni ya sunna, basi anatakiwa kama ni saumu ya sunna afungue ale chakula cha ndugu yake Muislamu alichomwalika. Idha alaha alayhi da'i, lakini ni pindi atakapokuwa anajaribu kumuhimiza na anajaribu kumbembeleza, ndugu yangu, nimekuita, chakula hichi nimekiandaa kwa ajili yako, naomba ndugu yangu ule chakula hichi. Kwa hiyo ikiwa atakuwa anakubembeleza ndugu yako Muislamu na wewe umefunga swaumu ya sunna, usiwe mbishi, kinachotakiwa ufungue ule chakula kile. Kama jaa fil hadith, ni kama ilivyokuja katika hadith. An Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye amesema, dakhala alayya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhata yaumin, aliingia nyumbani kwangu Mtume Muhammadi, rehma na amani zimshukie yeye, siku moja. Faqala, na akasema Mtume, hal indakum shay'un, je, mko na kitu? Bimaana, je, mumepika chakula? Je, mumeandaa chakula? Fakulna la, tukasema hapana ya Rasulallah. Qala, Mtume akasema, fa inni saimun, hakika yangu mimi nimefunga. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, ameenda katika nyumba moja ya wake zake ambaye ni Aisha radhiyallahu anha, hiyo ikiwa ni asubuhi, anamuuliza, je, kumeandaliwa chakula chochote ili Mtume sallallahu alayhi wasallam aweze kula? Lakini mama Aisha radhiyallahu anha anamwambia hakuna chakula ambacho tumekiandaa ya Rasulallah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema basi nimefunga. Thumma atana yawman akhara, kisha Mtume akatutembelea au akaja siku nyingine. Fakulna ya Rasulallah, tukasema ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, uhdiya lana haisun, tumeletewa zawadi ya mkate. Mkate huu unatengenezwa kutokamana na tende na haya mafuta ya mgando au samli, sisi tunasema hivyo. Wanamwambia ya Rasulallah, leo tumeletewa zawadi ya mkate. Faqala, Mtume akasema, arinihi, nionyesheni huo mkate uko wapi? Falakad asbahtu saiman, hakika leo nimepambaukiwa ama nimeingiliwa na asubuhi aliyakuwa nimefunga. Faakala, Mtume akaula ule mkate. Hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim, utaipata kwa nambari hadithi hii, naam, Utaipata kwa nambari hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa nambari 1154. Lakini Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii katika kitabu cha Sahihi Nasai ambapo utaipata kwa nambari 2327. Wapenzi katika imani, hadithi hii inatufundisha nini? Hadithi hii inatufundisha ya kwamba lau Muislamu mwenzako amekualika, amekuita kwenye chakula fulani, na hali ya kuwa wewe umefunga, unapofika mahala pale, ikiwa saumu yako ni ya sunna, hautakiwi kukomaa ukasema mimi siwezi kuiharibu saumu yangu na sasa ni wakati wa saa 7. Hapana, muangalie, huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ni bora, anaivunja saumu yake kwa sababu ya chakula. Na wewe ambaye ndugu yako Muislamu amekualika, unatakiwa ufungue ule chakula cha ndugu yako Muislamu, kwani Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa kulingana na nia yako ambayo uliyokuwa nayo. Wapenzi katika imani, lakini pia hadithi hii inatufundisha ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hachukui sadaka wala zaka. Hii ilikuwa ni zawadi ameletewa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ama imeletwa katika nyumba moja ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtume akaweza kuchukua zawadi aliyoletewa akaweza kuitumia. Lakini tafuta hadithi yoyote ambayo ni sahihi, hauwezi kupata Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akila zaka au sadaka ambazo kwamba zinazoletwa. Wapenzi katika imani, awaddu an unabbihakum ala shay'in wahidin, ningependa kuwafahamisheni juu ya kitu kimoja. Ayyuma rajulin, mtu yoyote, du'iya ila alwalimati, ameitwa kwa ajili ya chakula cha harusi, faaba, akakataa kwenda kwenye mwaliko ule, au lam yatihi, au akuamua kuenda kuuendea ule walima ambao kwamba alioalikwa, bighairi udhuri shar'iyyin, pasi na sababu ya kisheria, fahuwa asin, mtu huyu ametenda dhambi. Mfano, ndugu yako Muislamu amekualika akakwambia, ndugu yangu, nimeandaa kijichakula kidogo pale kwa ajili ya sadaka na kuomba unitembelee wakati fulani, italiwa sadaka ile. Wewe ukaamua hapana, kwamba wewe ni bora kuliko aliyekualika, ukasema ya kwamba mimi siendi. Hauna sababu ya msingi, ukasema mimi siendi, umepata dhambi kama hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam itakavyothibitisha. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye. Ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, kutoka kwa Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie amesema, sharru taami, chakula ambacho ni kibaya, chakula ambacho kwamba ni kiovu, taamul walimati, ni kile chakula cha harusi. Sikilizeni makini, chakula ambacho ni kiovu, chakula ambacho ni kibaya ni kile chakula ambacho cha harusi. Kwa nini inakuwa ni kiovu na kibaya? Yumnauha man yaatiha, anazuiwa yule ambaye anastahiki kukiendea kile chakula. Wayudaa ilaiha man yaabaha, na anaitwa yule ambaye kwamba atakataa kwenda kwenye mwaliko ule kula kile chakula. Tutaona kwenye hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuiweka wazi zaidi hadithi hii. Waman lam yujibi da'wa, na yule ambaye atakuwa amealikwa na akakataa kuujibu mwito ule baada ya kualikwa, faqad asa Allaha wa rasulahu, hakika amemuasi Mwenyezi Mungu na kumuasi mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na watu masala haya wanayachukua ni masala madogo sana. Ndugu yako amekaa akakufikiria baada ya kuandaa sadaka yake au baada ya kuandaa walima wake, akaona huyu ndugu yangu anastahiki nimualike katika walima huu, kisha alafu wewe ukajitoa fahamu ukasema ya kwamba wewe na walima wako na jamaa zako mimi huwezi kuniona. Ikiwa huna sababu ya kisheria, tambua umemuasi Allah subhanahu wa ta'ala na umemuasi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ambayo nilioisoma imepokelewa na Imamu Muslim Kwa nambari 1432. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3706. Wa fi riwayatin lil-Bukhari, na katika riwaya nyingine ya Imamu Bukhari, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam amesema, sharru ta'ami, chakula ambacho ni kiovu, chakula ambacho ni kibaya, ta'amul walimati, ni chakula cha harusi. Yud'a laha al-aghniyau, wanaitiwa kwa ajili ya chakula hicho matajiri, wayutraku alfuqarau, na wanaachwa mafukara. Hii ndio inaweka wazi hadithi iliyotangulia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanazuiwa wale ambao kwamba wataujibu ule mwito kwenye kile chakula, na wanaalikwa wale ambao kwamba wataukataa mwito ule. Matajiri utakapowaalika kwa ajili ya walima, mara nyingi huwa hawawezi kuja kwenye chakula chako, lakini wale maskini, wale mafukara, utakapowaalika ukawaambia, jamani, na harusi ya binti yangu, jamani, na harusi ya kijana wangu, siku fulani na wakati fulani tutakuwa na walima, wale ambao ni mafukara masikini ndio watauitikia ule mwito, kinyume na wale matajiri. Sasa chakula hichi kinakuwa kiovu kwa sababu ya kuwaalika matajiri peke yake, tukawaacha wale ambao ni mafukara ambao wanastahiki kula kile chakula. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, waman lam yujibi da'wa, na yule ambaye hatouitikia na kuujibu mwito huu, faqad asa Allaha wa rasulahu, hakika mtu huyo amemuasi Mwenyezi Mungu na kumuasi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hadithi imepokelewa na Imamu Bukhari kwa nambari 5177. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahih Ibn Majah, utaipata kwa nambari 1566. Waqala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, na amesema Ibn Mas'ud, huyu ni Abdullah ibn Mas'ud, amesema sahaba huyu, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, idha khussa al-ghaniyu, pindi walima ule utakapofanywa ni makhsus, itakapofanywa ni khasa, itakapokuwa ni maalumu kwa ajili ya tajiri, waturika alfaqiru, na akaachwa yule fukara ambaye anastahiki kuuendea mwito ule, umirna alla nujiba, tumeamrishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama tusiitikie na kujibu mwito huo. Mfano, mwenzetu ana harusi, awe ni masikini awe ni tajiri, akaitangaza harusi ile, lakini akasema harusi hii chakula changu cha walima, watakaokuja ni wale ambao watakaojiweza, yani matajiri, na wale mafukara ambao ni kina sisi tukawekwa pembeni kwamba nyinyi hamfai kuja, mtachafua makochi ya watu, mtaleta nuksi kwenye nyumba ya watu. Abdullah bin Mas'udi anasema ikiwa ni mwito wa aina hii, wakawekewa walima huu ni maalumu kwa wale ambao ni matajiri kwenda kula chakula kile cha harusi, wakaachwa hawa mafukara ambao ni masikini, hakuna mtu ambaye anastahiki kuenua mguu wake kwenda kwenye chakula kile cha harusi. Haya ni maneno ambayo utayapata kwenye Fathul Bari kwenye mujalladi wa 9 ukurasa 245. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, al-ghaniyu, tajiri, la yahrusu ala al-huduri, hawezi kuwa na pupa ya kuhudhuria kile chakula cha harusi, idha du'iya, pindi anapoitwa. Kwa sababu gani? Li'annahu mashghulun bimalihi, kwa sababu yeye ameshughulishwa na mali yake. Atakuja saa ngapi aondoe mguu wake ofisini, aache pesa zinapotea, aje apoteze karibu jisaa zima akae ale kile chakula cha kwako. Kwa hiyo tajiri hawezi kuwa na pupa na hamu ya kuja kwenye kile chakula cha harusi. Wayumna'u minha alfuqara'u, na wanazuiwa maskini ya Mungu wale ambao ni mafukara. Walfaqiru, na yule ambaye ni fukara, huwa alladhi idha du'iya ajaba, ndiye ambaye akiitwa ataujibu ule mwito, atakwenda. We mualike masikini au fukara kwenye chakula cha harusi alafu asije.
Lazima fukara yule atakuja, labda awe ana udhuru na sababu ya msingi, na atakueleza, ndugu yangu, we ni kweli umenialika, nasikitika sana, natamani kuwepo kwenye walima wa mtoto wako, lakini kwa sababu ya moja mbili tatu nitashindwa kuja mahala kama pale. Lakini tajiri hana hata hiyo time. We umemwalika ama umempelekea barua au kadi, ataiangalia, ataitia ndani ya drone na habari imekwisha. Siku ukija ukikutana naye, shekhe wangu, vipi wewe, nilikualika kwenye walima wa mtoto. Ah, subhanallah, nilisahau. Hajasahau, kajisahaulisha. Hii ndiyo hali halisi. Fahadhihi alwalimatu, walima wa aina hii ambao kwamba utaalikwa matajiri peke yake, laisat walimatun muqarribatan ila Allah, sio walima wa kujiweka karibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Limadha, kwa nini? Liannahu la yud'a ilaiha man hum ahaqqu biha, kwa sababu hawaitwi kwenye walima ule wale ambao wana haki ya kuitwa kwenye walima ule. Wa humul fuqara'u, na wenye haki zaidi ya kuitwa kwenye walima ni wale mafukara. Bal yud'a ilaiha al-aghniya, bali tatizo wanaitwa wale ambao ni matajiri. Nenda katika Sharhu Riyadhi Salihin mujalladi wa 3 ukurasa 102 utayapata maneno haya. Wayustahabu liman hadara ad-da'wata amran, na imependekezwa kwa yule ambaye atakwenda kuujibu ule mwito mambo mawili. Mimi na wewe ikiwa tumealikwa kwenye chakula cha harusi, mimi na wewe ikiwa tumealikwa kwenye sadaka ya watu yoyote ambacho ni chakula kimeandaliwa, kuna mambo mawili ambayo tunatakiwa tuyazingatie. Mambo mawili hayo, awalan, jambo la kwanza, an yad'uwa li sahibiha ba'da alfaraghi, anatakiwa amuombee dua yule mtu aliyemualika baada ya kumaliza kile chakula kula. Yani baada ya kuwa ushamaliza kula chakula, baada ya kualikwa, ushaosha mikono yako, ushapiga maji yako, kama ni juisi ushapiga, umekaa pale unateuka, unatakiwa umuombee dua yule ambaye kwamba aliyekualika. Sio mwambie inshallah Sheikh, alhamdulillah, likuwa na njaa, alhamdulillah, mambo mazuri sasa tumbo, inshallah inshallah, yani alafu ukatoka hivi hivi bila kumwombea dua. Hapana, kinachotakiwa umuombee dua yule ambaye amekulisha chakula kama kile. Kama jaa an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni kama ilivyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa huwa anwa'u, na dua hizi ziko aina mbalimbali, lakini nitachukua chache tu kwa ajili ya kutoa uthibitisho katika jambo hili. Dua ya kwanza ambayo unayotakiwa umuombee yule ambaye uliyekula chakula chake, watakiwa uyaseme maneno haya: Allahumma ighfir lahum, ewe Mwenyezi Mungu wasamehe watu hawa dhambi zao, warhamuhum, na uwarehemu ama uwahurumie watu hawa. Watu gani? Wale ambao kwamba waliokualika kile chakula. Wabariki lahum fima razaktahum, na uwabariki kwa ajili yao katika kile ulichowaruzuku watu wako hawa. Hii ni dua ambayo kwamba unatakiwa uwaombee wale ambao kwamba waliokualika, sio kupiga mpunga tu na baada ya kumaliza kupiga mpunga wako ushike njia ukasifie watu, ah, mashaallah, chakula kilikuwa tamu, mashaallah, nyama zilikuwa za kumwaga. Haipo hivyo, haipo hivyo. Unatakiwa uwaombee dua hii, Allahumma ighfir lahum warhamhum wabarik lahum fima razaktahum. Haya ni maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ambayo utayapata kwenye Sahihi Muslim kwa nambari 2042. Na Sheikh Albani ameyasahihisha maneno haya fi Sahihi Abi Daud, utayapata kwa nambari 3729. Lakini dua aina ya pili ambayo unayotakiwa umuombee yule aliyekualika kwenye kile chakula, Allahumma at'im man at'amani, Mwenyezi Mungu mlishe yule ambaye aliyenilisha mimi chakula. Wasqi man saqani, na umnywishe yule ambaye ameninywisha mimi maji yake ama kinywaji chake. Haya ndiyo maneno ambayo unatakiwa umuombee ndugu yako katika imani. Haya ni maneno ambayo ni sahihi kabisa, utayapata kwenye Sahihi Muslim Kwa nambari 2055. Lakini tukienda katika riwaya ya tatu, an Anas anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Anas, hakika ya Mtume rehma na amani zimshukie yeye, jaa ila Sa'd bin Ubada, alimtembelea Sa'd bin Ubada. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam alimtembelea Sa'd bin Ubada. Fajaa bi khubzin wa zaitin, Sa'd akaja na mkate na mafuta yale. Wenzetu walikuwa wakipenda kutumia mafuta ya mgando, ima yanatokamana na ngamia, mafuta kama yale. Sasa Saadi akaja na chakula cha aina hii akampa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faakala, Mtume akala kile chakula. Thumma qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kisha akasema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, aftara indakum as-saimun, wamekula kwenu nyinyi watu waliokuwa wamefunga. Ina maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja kwa sahaba wake Saad bin Ubada alikuwa amefunga saumu ya sunna, lakini alipoletewa kile chakula hakuona haja ya kukikataa chakula cha sahaba wake, akaamua kukiacha kile chakula. Hapana, Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa heshima na taadhima akala kile chakula, akafungua saumu yake ya sunna. Na awali tumetangulia ya kwamba ukialikwa na ndugu yako Muislamu, ikiwa umefunga saumu yako ya sunna, sio ya faradhi kama unalipa, ni saumu ya sunna, na umealikwa na ndugu yako Muislamu, hapana, usikatae kile chakula, kula, na Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akala chakula kile, akasema katika dua anayomuombea Saad, aftara indakum as-saimun, wamekula kwenu nyinyi watu waliofunga. Wa akala ta'amukum al-abraru, na wamekula chakula chenu watu wema, yani watu wa mchao Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume ndiye aliyesema ana atqakum, mimi ndio mcha Mungu wenu, hakuna mcha Mungu zaidi kuniliko mimi kwenu nyinyi. Ndiyo maana anasema na wamekula chakula chenu watu ambao kwamba ni wema, watu wenye kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sallat alaykumul malaikatu, na vile vile wamewatakieni msamaha juu yenu malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbe unapomwalika mwenzako kile chakula na ikawa atakila kile chakula, miongoni mwa mambo ambayo kwamba unayowapata au unayopata wewe ulomwalika mwenzako kwa ajili ya chakula kile, huwa unapata dua kutoka kwa malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni neema kubwa sana hii. Lakini leo watu wanaogopa vitu kama hivi. Mtu kuandaa kijiswadaka kidogo kwa ajili ya ndugu zake Waislamu akawaita nyumbani kwa ajili ya kula, basi huwa anaona kama mali yake itapungua vile, akaunti yake itateteleka kidogo. Hapana, bali unapoona matatizo yamezidi kwenye nyumba yako, ndugu yangu, unatakiwa utoe sadaka kwa wingi, ili Allah subhanahu wa ta'ala akufanyie wepesi katika matatizo uliyokuwa nayo. Hadithi ambayo kwamba niloisoma wapenzi katika iman imepokelewa na Abu Daud mujalladi wake nambari 4, utaipata hadithi hii kwa nambari 189. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 4677. Thaniyan, jambo la pili ambalo unalotakiwa ulifanye kwa yule ambaye aliyekualika kwa ajili ya chakula chake. Tumeona la kwanza ni zile dua ambazo unatakiwa umuombee ndugu yako Muislamu, lakini la pili, addu'a lahu walizaujatihi bil khairi wal baraka, unatakiwa umuombee dua hasa yule ambaye kwamba aliyekualika na kwa ajili ya mke wake, tena umuombee dua ambayo itakuwa na kheri na baraka ndani yake. Lakini leo masala kama haya watu wanayaona ni bid'a. Sheikh, ikiwa mwenzako amekualika kama vile, baada ya kukualika ukala kile chakula chake, ukaanza kumwombea dua, wengine ambao ni wachache wa elimu katika hili jambo anaweza kusema da, huyu sasa ashaanza bid'a, huyu ashaanza mambo ya ajabu ajabu.
Sasa kama ashamaliza kula chakula, siende zake tu atuletea mambo gani? Au yeye ajipendekeza zaidi, akialikwa wakati mwingine tena alikwe aje ale chakula. Masala gani tena huyu anatuonyesha? Hapana, huu ndio mfumo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, wala yajuzu huduru da'wati idha ishtamalat ala ma'siyah, na wala haifai kuhudhuria na kujibu mwito katika sehemu ambayo itakuwa kumejaa maasiya. Kweli ndugu yako Muislamu amekualika, lakini mahala alipokualika ni sehemu ambayo imejaa maasi, haifai kuhudhuria sehemu hiyo kwa ndugu yako Muislamu. Illa an yaksida inkaraha, isipokuwa yule aliyealikwa atakapokusudia kuondoa uovu ule, au yule aliyekualika atakapokusudia kuondoa ule uovu, wa muhawalata izalatiha, na kujitahidi kuumaliza na kuondoa kabisa ule uovu. Fa in uzilat, ule uovu na yale maasi yakiondolewa, wajaba dhihabu ilaiha, kuna lazimika kwenda katika sehemu uliyoalikwa. Wa illa wajaba rujuu, na ikiwa hatojitahidi kuondoa yale maasi ambayo yapo katika mwaliko ambao ulioalikwa, unalazimika wewe kuregea, usiende mahala pale. Haya si maneno yangu bwana, ni maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kama jaa fi ahadithi rasuli sallallahu alayhi wasallam, ni kama ilivyokuja kwenye hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ana Ali qala, kutoka kwa Ali amesema, sana'tu ta'aman, nilitengeneza chakula. Ali huyu ambaye ni mkwe wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Ali amemuoa Fatima binti Rasulillah. Alitengeneza chakula Ali bin Abi Talib. Fada'autu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, anasema nikamualika, nikamuita Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ajili ya chakula kile. Fajaa, Mtume akajibu ule mwito, akaitikia ule mwito, akaja kwa mkwe wake ambaye ni Ali. Faraa fil baiti tasawira, lakini Mtume alipoingia kwenye nyumba ya Ali akaona katika ile nyumba kuna michoro ya viumbe ambavyo vina sifa ya roho, ima ni wanyama, wadudu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia kwenye nyumba ya Ali akaona michoro ambayo kwamba imechorwa, ambayo kwamba ina sifa ya viumbe ambavyo vina roho. Faraja, Mtume akaregea, akaondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda zake. Fakultu ya Rasulallah, Ali sasa anasema, nikasema ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ma arja'aka bi abi anta wa ummi, ni kitu gani kilichokufanya ukaregea na mtoa fidia mama yangu na baba yangu kwako wewe ya Rasulallah? Waarabu wanapolisema neno hili huwa kuna jambo zito. Anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala, Mtume akamwambia mkwe wake ambaye ni Ali, inna fil baiti sitran, hakika kwenye ile nyumba yenu pale kuna pazia ama curtain. Fihi taswawiru, kwenye pazia ile kuna picha za viumbe ambavyo vina sifa ya roho. Wa innal malaikata, na hakika ya malaika, la tadkhulu baitan, hawawezi kuingia nyumba, fihi taswawiru, ndani yake kuna picha. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamua kuregea mahala pale. Hadithi hii inathibitisha ya kwamba lau ndugu yako Muislamu amekualika kwenye nyumba yake, Kukawa kuna jambo ambalo lipo kinyume na sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hautakiwi kuujibu ule mwito, watakiwa uondoke na uende zako. Kama mfano leo kuna vijana ukifika kwenye nyumba zao kuna picha za wachezaji mpira mbalimbali, shekh. Pale kuna Cristiano Ronaldo, pale sijui kuna Rooney, pale sijui kuna Tevez, sijui kuna nani. Tuelewane vizuri. Yeye kwa sababu gani? Ni mpambe wa mpira, sasa ameweka zile picha mle ndani. Au kuna wale wengine ambao wanakwenda kuchukua vikaragosi vile vinyago vile, ana kabati zuri la TV, anakwenda kuchukua vile mwanasesere vile vijisanamu vile, anaviweka pale. Design mwenyewe anakwambia hili ni pambo bwana la kabati langu. Ukiona masala kama yale, geuka na uchanganye miguu ende zako. Lakini kisia kwenye mambo mengine, ikiwa mathalan mahala kama pale panafanyika jambo ambalo ni kinyume na sheria, usikae ukasema ya kwamba nikiondoka huyu ndugu yangu atajihisi vibaya. Hivi unatakiwa wewe kumfurahisha rafiki yako amkasirishe Allah? Kweli yawezekana? La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe katika kumuasi aliyeumba ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Unatakiwa uondoke mahala kama pale na uende. Hii ni hadithi, wapenzi katika iman, imepokelewa na Ibn Majah wa Abu Ya'la. Nenda kwenye kitabu Adabi Zafafi lil Albani utaipata hadithi hii kwa nambari 89. Wa an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Jabir mtoto wa Abdullah, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wawili hao, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qal, hakika ya Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie amesema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule ambaye atakuwa anamuamini Mwenyezi Mungu na kuiamini siku ya mwisho, fala yaq'ud, asijaribu kukaa, ala maidatin, juu ya meza au kwenye meza, yushrabu alaiha alkhamru, inanywiwa meza ile pombe. Tuelewana ndugu zangu katika imani? Maana wako Waislamu ambao wanaokunywa pombe, sio kwamba hawapo, wapo. Au pengine yeye maskini ya Mungu hanywi pombe, lakini ana mabosi wake ambao kwamba wanakunywa pombe, akaweza kuandaa sherehe fulani au akaweza kuandaa chakula fulani akaalika marafiki zake, lakini anajua bosi wake yeye ni mnywaji, ni mlevi, akaweza kuweka kwenye ile meza ya chakula pale chupa za pombe zile kwa ajili ya bosi wake. Hata kama wewe haunywi, usije ukasema ya kwamba mi sinywi, nimewekewa soda kwenye meza ile, basi nitakaa na mimi ninywe soda yangu nipige wali wangu. Hapana, kulingana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hufai kukaa kwenye meza ambayo kwamba imeandaliwa pombe. Lakini leo wapo vijana, sio wanaalikwa hizi wanaita sikukuu za kuzaliwa, happy birthday. Tuelewana vizuri, happy birthday. Tuelewana vizuri eh? Kwanza jambo hilo katika kisheria halipo. Eti mtoto wako amefikisha miaka 3, amefikisha miaka 4, ukawaita marafiki zako wakaja wakanywa pombe au hata wasinywe pombe, ikawa umeziandaa soda pale, happy birthday to you, mnaimba nyi mabwege nyote. Mmetoa wapi mambo kama haya? Tunajifananisha na wasiokuwa Waislamu bwana. Kwanza tangu lini mtu akafurahia umri wake kumalizika ambapo anakimbilia kwenye kaburi? Hivi huoni kwamba kila umri unapopiga hatua na we miaka inazidi kupungua, kama ni jani linazidi kudondoka, linatakiwa jani lile lifike chini, na wewe ndio unatakiwa kuingia kaburini, kisha alafu unakaa unaimba happy birthday to you. Na wapo wazazi wanawafanyia watoto wao kama hao. Anakwenda pale mtoto wake aitwa fulani, sije nikataja jina la mtoto wa watu, mtu akasema ah, shekh kanikusudia, sitaji mtoto wa mtu. Tuelewana vizuri shekh? Anakwenda pale kama ni Naivas, kama ni Fayazi pale Beke, anakwenda pale anaagizia keki, ile keki ya love kuonyesha kwamba anampenda mtoto wake kweli kweli, alafu inaandikwa jina la mtoto wake. Ama watu hawafanyi? Watu wanafanya. We kama unafanya, acha. Haya masala ni kujifananisha na makafiri.
Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Kwa hiyo ikiwa umealikwa ndugu yangu katika imani kwenye meza ambayo kwamba ndani yake kuna ulabu, ndani yake kuna ulevi, hautakiwi kukaa kwenye meza kama ile. Hii ni hadithi ambayo wapenzi katika imani imepokelewa na Imamu Ahmad fil Musnad, utaipata kwenye mujallidi wake nambari 23 kurasa 19. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi targhib, utaipata kwa nambari 2360. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, an Jabir ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, kutoka kwa Jabir kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, na yule ambaye atamuamini Mwenyezi Mungu na kuiamini siku ya mwisho, fala yajlis, asijaribu kukaa ala maidatin, kwenye meza, yudaru alaiha alkhamru, inazungukwa juu yake na pombe. Haya ni maneno ya Mtume, si yangu Sheikh, ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ziko pati za makazini kule, watu wanaalikwa pati za kufunga mwaka, tuelewana vizuri eh? Au kampuni kama imeingiza kipato kizuri katika mwaka huo, basi watu wanaalikwa kwa ajili ya pati kama ile. Ndugu yangu katika imani, kabla ya kuenda kwenye ile pati, lazima kwanza ufanye taftishi, ufanye uchunguzi. Ile pati kwanza inaambatana na sheria? Je, ile pati ambayo nimealikwa haina ulevi? Je, ile pati ambayo nimealikwa haina maasi ndani yake? Maana wacha ulevi, lakini wakati mwingine munaweza kwenda kwenye ile pati ikawa kuna watu wamevaa vibaya, Sheikh, watu wamevaa mavazi ambayo ni ya hasara. Umekwenda na kanzu yako na kofia yako pale, wajua mashaallah kuna mambo mazuri. Ukifika pale, subhanallah, mambo ambayo kwamba yanaonekana pale ni mtihani mzito sana. Umekwenda ukiwa na imani, watoka kwenye pati ikiwa imani imeporomoka. Haya ni masala ambayo yanafanyika katika jamii. Kwa hiyo wapenzi katika imani, masala kama haya ambayo kwamba si ya kisheria, watu hawatakiwi kuitikia kwenye mwito huo. Hadithi ambayo niloisoma ameipokea Al-Baihaqi, utaipata kwenye kitabu chake anachokiita Shu'abul Iman, mujalladi wa 5 kurasa 12, na ameisahihisha Sheikh Albani fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6506. Wapenzi katika imani, hii ilikuwa ni haki ya pili kwa Muislamu juu ya Muislamu mwenzake, ambayo inasema wa idha daaka faajibu, na pindi anapokualika ndugu yako, pindi anapokuita ndugu yako Muislamu, unatakiwa uujibu mwito ule. Lakini ikiwa mwito ule ambao aliyokualika ni mwito ambao kwamba si wa kisheria, ni mwito ambao unapatikana maasi ndani yake, unatakiwa ujiweke mbali na mwito ule. Lakini ikiwa ni mwito wa kisheria, kama mfano chakula cha harusi, kama mfano mwenyewe ameamua kutoa sadaka na ukawa huna sababu ya msingi, ukaweza kukwepa usiende kwenye mwito ule, tambua umemuasi Allah subhanahu wa ta'ala, umemuasi na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Insha Allahu ta'ala, katika Ijumaa itakayofuata tutakuja kuangalia haki ya tatu ambayo inayohusiana katika Waislamu baina yao kwa wao. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين Wa adhilla shirka wal mushrikin wa damir a'daaka a'daa ad-din wansur juyushaka al muslimin. Aqimis salam.
Ndugu tusameheane, chuki tusiekeane, tusitete tupendane, ndiyo mwendo wa nabia, wala na tusitengane.